Ni dharura na muhimu kusoma ghazawati za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sera yake kwa ujumla, ili tupate masomo na mazingatio na yatusaidie katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika ghazwa 27 katika uhai wake. Kuna tofauti kati ya ghazwa na saria. Ghazwa ni mapambano ambayo kwamba yeye mwenyewe alihudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saria ni zile ambazo kwamba alituma masahaba, yeye hakwenda. Kwa hivyo kuna ghazawat na kuna saraya. Ghazawat ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehudhuria mwenyewe ni 27, na saraya ambayo ni jamii ya saria, zile ambazo kwamba ametumana ni 47, ni 47. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea wufud, alipokea majopo mbalimbali, wafdu Najran, wufud mbalimbali katika msikiti wake na katika Madina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wufud alizopokea zilikuwa ni 40 kutoka maeneo mbalimbali, na aliandikia wafalme barua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wafalme 14 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia barua, na kila moja katika hizo kuna masomo. Yani kila ghazwa katika hizo ghazawati 27 kuna masomo kamili. Kila mapokezi katika mapokezi hayo 40 ina masomo. Kila barua katika barua hizo 14 ina masomo. Kwa hivyo kuna dharura kurudi kuisoma sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mazingatio na kupata idha na ibra, isiyo ni kama kisa tu, ni story tu mtu anasoma kwa jumla. Kwa hivyo leo ndo siku ambayo kwamba kumetokea ndani yake Ghazwatu Badr al-Kubra. Imetokea katika mwaka wa pili wa Hijra, Ramadhani ya 17, mwaka wa pili wa Hijra ndio kumetokea Ghazwat Badr al-Kubra. Ghazwat Badr al-Kubra havikuwa vita vya kwanza kama wanavyoitakidi wengi, havikuwa vita vya kwanza ama mapambano ya kwanza katika tarikhi ya Uislamu. Kulitanguliwa na vingine, kulikuwa na Ghazwat Waddan na wengine wanaviita Ghazwat al-Abwa. Awwalu ghazwatin ghazaha al-Mustafa Waddan fal-abwa au taradafa. Kwa hivyo vita vya kwanza vilikuwa vinajulikana kama Waddan na wengine wanaviita Ghazwat al-Abwa, ina jina zaidi ya moja. Kulikuwa na vita vinavyojulikana kama Buwat, kulikuwa na al-Ushaira, kulikuwa na vita kadhaa vimetangulia. Ghazwat Badr takriban imekuja nambari 5 katika vita ambavyo kwamba vimepatikana mwanzo mwanzo wa dola ya Kiislamu. Kwa hivyo Ghazwat Badr havikuwa vita vya kwanza, isipokuwa vilikuwa ndio vikubwa, ndio vilikuwa vikubwa zaidi. Na ukubwa tuzungumzie upande wa idadi ya jeshi ama upande wa silaha, la, ukubwa kiupande wa maana. Ghazwat Badr al-Kubra ilikuwa ni vita vikubwa upande wa maana, na ndio maana akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria katika sura kadhaa habari za Ghazwat Badr na walopigana katika vita vya Badr. Bali dalili ya kuonesha ndio vita vikubwa ni kuwa walohudhuria katika Badr walikuwa ndio watu bora zaidi. Walohudhuria katika vita vya Badr walikuwa ndio watu bora zaidi. Na imekuja katika athar, Sayyidina Jibril alayhi salam alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, munawatazama vipi ahlu Badr kwenu? Ahlu Badr yani maswahaba waliohudhuria vita vya Badr, mnawachukuliaje kwenu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, khairu ahli al-ard, ndo watu bora ardhini. Taban kunazungumziwa kwa zama zile, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wabora ni masahaba, na katika masahaba waliokuwa bora ni nani? Ahlu Badr, waliohudhuria vita vya Badr. Ni pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia, la'alla Allah ittala'a ala ahli Badr faqala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewatazama ahlu Badr kwa jicho la huruma, akawaambia fanyeni mutakalo, mimi nishawasamehe. Yani wakapata hasana kama utakavyokuja kueleza.
Kwa hivyo ahlu Badr ndio khairu ahli al-ard, ndio watu bora katika ardhi. Sayyidina Jibril alayhi salam akamwambia na malaika bora mbinguni ni wale waliopigana katika Badr. Kama tunavyojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha malaika 1000 kisha 3000 kisha 5000 kama tutakavyokuja kuona huko mbele. Kwa hivyo kama vile waliokuwa bora zaidi khiyaru ahli al-ard ni wale waliohudhuria Badr, na vile vile khiyaru ahli samaa ni wale waliohudhuria Badr. Hawakuwa watu wa kawaida. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alikuwa hainui mtu katika majlis isipokuwa akiwa ameingia ahli Badr. Yani wakiwa katika kikao, yule aliyetangulia kukaa amepata nafasi yake, lakini ikitokea akaja mmoja katika waliopambana katika Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuinua mtu mbele akamketisha yule kwa hurma yao na sehemu yao na daraja yao. Kwa hivyo walikuwa watu wakubwa, watu adhimu, kutokamana na kazi kubwa ambayo kwamba wameifanya katika siku kama hii, kama tutakavyokuja kuiona. Kwa hivyo ahlu Badr ndio watu bora zaidi katika umma kama huu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana walipewa hasana. Hasana ni nini? Hasana ni kinga. Hasana ni kinga. Maana yake nini? Ni kuwa hata wakateguka wakafanya kosa, bado wao wamefaulu na wanaenda peponi. Kama binadamu si wakamilifu, al-ismatu li rasulillah, ukamilifu wa maisma ni mtume. Kwa hivyo kama binadamu wanaweza kukosea, lakini je, ikitokea umekosea ndio motoni? La, wana hasana. Kwa maana ya hasana nini? Anaweza mtu kuteguka, lakini atakuwa na mwisho mwema. Mwisho wake itakuwa ni kwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio naona katika kisa maarufu cha Sayyiduna Hatib ibn Abi Balta'a katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda Makka bila kujulisha watu wa Makka, na kwenda ni ghafla. Sayyiduna Hatib ibn Abi Balta'a kama mwanadamu akakosea, akachukua karatasi akaandika barua, andikia watu wa Makka kwa Mtume anakuja na masahaba wake, anawajulisha, na ni sahaba. Katika ulimwengu wa sasa hiyo inaitwa al-khiyana al-kubra, khiana kubwa zaidi, na adhabu yake katika nchi nyingi sana kama si zote ni kuuawa. Haina hukumu nyingine hiyo. Kukhini dola ni kumalizwa tu. Saidina Hatib anampa mmoja katika wanawake karatasi ile aipeleke Makka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam analetewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuja Jibril anamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam habari za nani? Za Hatib. Sayyidina Rasulullah anawatuma watu wawili, Sayyidina Ali na Sayyidina Al-Miqdad, anawaambia nendeni mukaishike ile barua muilete. Wakaenda mpaka wakampata yule mwanamke na wakaichukua ile barua kwake wakamletea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuita Hatib akamwambia, ma hamalaka ala hadha, nini kilichokupelekea kufanya hili? Hii ni khiana, unatuuza kwa Makoreshi, nini kilichokupelekea kufanya hivi? Hatib akajieleza akasema, Rasulullah, jua ahli zangu jamaa zangu wako Maka kule, na sitaki wawadhuru wale wafanye jambo ovu, kwa hivyo nikaona nijipendekeze kwao kwa khidma kama hiyo, lakini sio kusudio yangu kuwatia Waislamu katika mushkil. Ni kosa, halina shaka kabisa kuwa ni kosa. Na Sayyidina Umar kama tunavyomjua mkali, panga lishatoka, amwambia idhan li ya Rasulullah an adriba unuka hadha almunafiq. Rasulullah, nipe ruhusa nimkate shingo huyu munafiki huyu, atafanyaje kitendo kama hichi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzuia. Si la kushangaza Sayyidina Umar kusema akatwe shingo. Kwa nini? Kwa sababu ndio adhabu hiyo hiyo katika nchi karibu zote ulimwenguni leo. Anayefanya al-khiyana al-udhma ni kuuliwa. Yeyote anayeuza daula yake akaenda akachukua maalumati, information, akapeleka kwa daula nyingine, anachofanywa nini? Sio kufungwa maisha, anamalizwa. Kwa hivyo halishtui, isipokuwa Maneno aliyotoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndio aliyobainisha hasana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Umar, mwache, kisha akamwambia innahu shahida Badra. Kuwa makini Umar, Hatib huyu ameshuhudia Badr, amehudhuria katika vita vya Badr. Yani maanake nini? Waliohudhuria katika vita vya Badr si watu wa kawaida. Kisha pale pale akasema la'alla Allah ittala'a ala ahli badrin faqala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewatazama ahlu Badr akamwambia fanyeni mutakalo, mimi nishawasamehe. Yani hata kama litatokea kosa kubwa kama hilo pia washapata msamaha. Hili lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa kama hichi kilitokea pia wakati wa Sayyidina Uthman ibn Affan, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watatu. Sayyidina Uthman wakati wake alikuja bwana mmoja katika masahaba anajulikana kama An-Nuaiman. Nuaiman alikuwa ni sahaba mmoja katuni katuni, apenda kuchekesha chekesha. Na kawaida katika kila jamii huwa hakukosekani mtu ambaye kwamba ni mwenye kuchekesha chekesha, na visa vyake viko vingi. Ukirudi katika vitabu vya hadithi na vitabu vya tarehe na vitabu vya sera utavipata. Hivyo Sayyiduna Nuaiman yuko msikitini ama amepata habari za moja katika waliokuwa ni vipofu, yasemekana ni Ibn Ummi Maktum, na wengine wasema sie ni mwingine kipofu, anasikia haja ndogo, anataka kwenda chooni kukidhi haja. Kwa hivyo akaulizia pale upande wa chooni wapi? Nuaiman akamwambia twende nikupeleke. Akamshika mkono akaenda naye mpaka kipembe cha msikiti, kipembe cha msikiti, akamwambia ni hapa. Yule bwana anataka kukidhi haja, mara watu wanapiga fujo, yeye msikitini utanajisisha. Asema mimi nimeletwa hapa, nimeambiwa chooni. Ambia la, hapo si choo. Nani alolileta? Anaambiwa ni Nuaiman. Atakipata kwa hisani yenu, mkimuona sehemu nijulisheni, alafu munielekeze mpaka alipo pale, atakula mboko kikweli kweli, nitamchapa. Habari zimemfikia Nuaiman kuwa anatafutwa kupigwa. Saidina Nuaiman alipopata hizo habari akamtafuta yeye wa kwanza, nimemwona Nuaiman, twende nikakupeleke. Akamshika mkono akaenda naye. Khalifa Saidina Uthman amesimama na swali, anamwambia huyu hapo upande wako kushoto alipigwa fimbo. Saidina Uthman yuko ndani ya swala, akapigwa fimbo, akapigwa fimbo. Lakini masahaba wakiwa katika swala washughulishwi na lingine, akaendelea na swala yake mpaka akamaliza. Alipomaliza Saidina Uthman akifuatilia kadhia, anaambiwa ni vituko vya Nuaiman, vituko vya Nuaiman. Saidina Uthman ibn Affan akamwambia, wallahi ungekuwa hukushuhudia Badri wewe ungenitambua mimi nani. Angalia nini ilomshufaia, innahu shahida Badra. Amwambia bahati yako wewe ni katika waliohudhuria vita vya Badri, lakini lau si hivyo ningekutia adhabu mimi. Wahakadha. Yote haya na mengine yanayojulisha nini hasana, kinga waliopewa ahlu Badr, na kuonesha sio watu wa kawaida.